Tuzungumze pesa leo au ukosefu wake. Kwa walioajiriwa, bila shaka umewahi kuangalia payslip yako ukaumwa na kichwa. Na sio walioajiriwa pekee, bali hata wafanyabiashara. Hesabu haziingiani. Kila sehemu utapita siku hizi utasikia malalamiko kuwa hakuna pesa au pesa haizunguki siku hizi. Ndiyo, mfumuko wa bei katika nchi nyingi katika miaka hivi karibuni umepanda kupita kiasi na wengi wamekabwa koo hasa na madeni. Lakini unajua kuwa wataalamu wa masuala ya fedha wanasema kuwa mara nyingi tunaingia katika misukosuko ya kifedha kwa makosa yetu wenyewe. Nimezungumza na mshauri wa masuala ya kifedha mwenye uzoefu wa muda mrefu nchini Kenya, na kimoja alichogusia ni swala la deni au hasa mikopo. Pengine nikudokeze. Watu wengi wanaingia katika madeni wakiona kama ni njia rahisi ya kujikwamua kutoka kwa matatizo walionayo. Japo mikopo inaweza kukufaa katika maisha yako, hasa wakati wa dharura, pia inaweza kukudidimiza katika matatizo zaidi. Wengi wetu tumejikuta na matatizo ya kifedha kwa kushindwa kupanga matumizi. Mara ngapi ushajikuta umekwenda dukani kwa lengo la kununua mkate kwa mfano, lakini unarudi na vipipi, aiskrimu na mengine mengi yasiyo na maana ambayo wala hukuhitaji. Pia kuna watu wengi wanatumia fedha ambazo hawajazipokea. Yaani unatarajia pengine mshahara au malipo fulani, lakini kabla pesa kuingia wewe ushachukua vitu kwa deni ukitarajia kulipa utakapolipwa. Kununua vitu kwa kushtukiza, amekuja fulani na mali safi kabisa, pengine kiatu kizuri, hukuwa na bajeti hiyo, lakini pap, ushainyakuwa. Na baya zaidi ni pale tunakimbilia kukopa deni kwa ajili ya kulipa deni. Mwenzangu, utazama milele katika deni. Sasa tunashauriwa tufanyeje kuepuka janga hili? Wataalamu wanashauri kwanza uishi ndani ya uwezo wako. Wengi wanalenga kujionyesha mbele ya marafiki au jamii, kwa hiyo unaishi kwa kukopa. Pili, weka bajeti na mpango wa matumizi yako, ukianza na mambo ya dharura zaidi na mwisho chini vitu visivyo na umuhimu, ili pale unaona fedha zimekupungukia unajua cha kuondoa. Usikope bila mpango. Benki wanafurahia sana kukupa madeni wakati wowote kwa sababu ndiyo njia yao ya kukufunga nao kama mteja wa muda mrefu. Basi na wewe kabla hujaingia deni nao, jua hizo fedha unapanga kutumia vipi. Inapendekezwa zaidi ukope kwa ajili ya mtaji wa biashara kuliko kulipia gharama zisizokuletea tija. Na unapokopa deni la benki, soma masharti na vigezo kwa makini ili ujue kama unao uwezo wa kulipa deni hilo. Na epuka kabisa wakopeshaji wasio rasmi kama vile wanaoitwa shylocks, kwani wanaweka riba za juu kupita kiasi. Unaweza kuchukua kutoka kwa mabenki rasmi, vyama vya ushirika au sako. Na muhimu zaidi, kama nilivyoshauriwa mimi na wewe nakushauri, tafuta usaidizi wa ushauri wa mtaalamu wa kifedha akueleze wapi unakwenda kombo na vipi unaweza kujinyoosha.